Nje umemaliza kazi zako. Alokuruhusu kuingia mezani ni nani?
Mamangu aliuawa.
Atoke hapa nyumbani kwangu, atoke.
Yes. Jambo ambalo sikutegemea kabisa.
Johnson.
Na ndio chanzo na sababu ya mimi kupoteza mawasiliano yako.
Johnson, unajua mimi kuna kitu sikielewi. Kipindi kile cha likizo ilivyoondoka tu, hata mimi mamangu alifariki. Mama mpaka leo niko hapa.
Kweli
Mamangu hakufa kifo cha Mwenyezi Mungu, bali mamangu aliuawa.
hivi mamako aliuawa kwa sababu gani?
Sifahamu. Tena aliwekewa sumu.
Iwaje mamangu afariki? Kwani mamako alifariki mwezi gani?
Mamangu aliuawa kwa sumu.
Mamako alinywesha sumu?
Ndiyo. Ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 11. Ndio maana mpaka leo umenikuta mimi ni house girl ndani ya hii nyumba.
Sitaki kuamini hiyo. Sitaki kuamini kabisa.
Itabidi uamini.
Yuyu, unataka kuniambia kifo cha mamako ni sawa na kifo cha mamangu mzazi?
Umeanzaje kumleta Johnson humu ndani bila makubaliano, pasipo kuniambia mimi mkeo?
Usiamini. Kwa nini kifo kitokee siku moja?
Umeanzaje kumleta Johnson humu ndani?
Yuyu, unasikia wanachokiongea kule?
Lakini mke wangu si mwanangu, na vile vile mwanako mwenyewe.
Baba Johnson, usije ukafikiri nimekuita Baba Johnson, ninamhitaji Johnson humu ndani.
Umesikia eh?
Simuhitaji.
Sikiza nikwambie Johnson, mpendwa wangu. Naomba uondoke kwenye nyumba. Huyu mama sio mtu.
Hapana Yuyu, mimi siwezi kuondoka kwenye hii nyumba.
Huyu mama ni shetani, mama ana roho mbaya. Usikii jinsi anavyokuzungumzia. Naomba uondoke.
Na siwezi kutoka hapa bila kufanikisha malengo yangu.
Sababu ni nini? Hii nyumba usikae, utakufa. Huyu mama ni shetani, mwanamke mbaya sana.
Hapa kuna taswira iliyojificha na ndio maana mimi niko hapa.
Taswira.
Usinione mimi mjinga kuwepo hapa maeneo haya. Wewe subiri, ipo siku muda utafika. Nakuomba uende.
Sawa, kuja mimi niende.
Usijali mpenzi wangu.
Hayo mwanzo ameanza lini?
Samahani dada.
Samahani dada. Hayo mazoea kukaa mezani mnanyweshana soda, nani kakuruhusu kwanza?
Hapana dada, lakini naona ninyweshe maanake naona kama ana kiu.
Ukahisi ana kiu. Nje umemaliza kazi zako. Alokuruhusu kuingia mezani ni nani? Aya, nje. Na wewe, aliyekuruhusu kuja sebuleni ni nani? Upeleke chumbani.
Piga moyo konde, Mr. Johnson. Yatakwisha. Twende chumbani ukapumzike.
Mshenzi atanitambua. Yuko wapi mshenzi huyu? Yuko wapi mshenzi huyu?
Hapa sio sehemu sahihi ya kuongelea haya.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Baadaye twende pale kana tukajenge, sawa? Haina shida.
Sawa.
Haya.
Punguza jazba. Si unajua kuna mimi JJ.
Hamna shida. Ndio mwanangu. Jana nilikwambia kwamba Lakini nilikuwa nimechoka, nilivurugwa mpaka nikaamua kulala.
Nilikuwa tu jana.
Ndio.
Mama pale tungezua, maana ulikuwa na kisilani.
Sasa inavyoonekana baba yenu hataki kumtoa Johnson pale nyumbani.
Na hii kitu mama kinaniumiza. Hivi tunafanyaje sasa? Anatokaje pale Johnson ndani?
Wewe hilo niachie mimi. Nitadili naye mimi. Johnson lazima aondoke pale nyumbani
Sasa utaanzaje vipi kumtoa sasa?
kwa njia yoyote, hata kuua niko tayari.
Unataka kumuua.
Nitamuua ndio.
Lakini mama, unajua tumwende taratibu. Na isijulikane kama ni sisi. Unajua tukijulikana yule mzee atakachotufanya tutakosa kwanza vyote. Kwanza wewe utamkosa mume, pia nyumba tutaikosa. Hapa tuende taratibu. Sawa.
Ndio maana nakupenda mtoto wangu.
Yaani wewe mwende taratibu ili isijulikane. Tutafaidi naamini. Mamangu wewe jembe.
Hilo lisikupe shida. Johnson lazima pale nyumbani aondoke, hata kwa kumuua.
Kama subiri. Kama nimeona mtu hapa.
Achana naye. Ina maana kuna mtu anatufuatilia hapa.
Na hili swala ni ngumu
Madam tumeshamalizana na Johnson.
sana.
Lakini wewe tangulia.
Basi sawa.
Mimi nipo kwanza.
Haya, bye.
Haya.
Mfungue. Nipe mrejesho.
Brenda na mamake Brighton wamekaa wamepanga kumwangamiza Johnson kwa kifo tofauti ili wasije wakagundulika mapema.
Usijali, ni jambo dogo, naweza nikacheza nalo. Mfunge kitambaa, mrudisheni kule.
Sawa boss.